Mimi nilistaafu kutoka Foreign Affairs mwaka 93. Wakati ule tulipokuwa tunazungumza nani awe rais, na yeye akasema na mimi nafikiria kugombea. Sasa tulikusanyika watu wengi waliokuwa wanamuunga mkono yeye. Nakumbuka mzee Hashim Mbita, rafiki yetu Walter Bgoya, Balozi Tambwe, Balozi Hemedi marehemu, Patrick Kworo na Karesi na wengine. Tulikuwa a little bit disorganized. Nakumbuka mzee Hashim Mbita ndiye aliyetuambia kwamba mimi niwe coordinator wa hiyo shughuli. Sasa that transformed into me becoming campaign manager. Baada ya hapo mimi na yeye tulizunguka mikoa ya Ziwa Magharibi kule. Tulisafiri kwa mabasi, tulisafiri kwa treni. Yeye akaendelea na watu wengine kaskazini na mikoa ya kusini ambako alikuwa anaungwa mkono sana kwa sababu aliwahi kuwa mbunge kule, wanamfahamu. Kura zilipopigwa mara ya kwanza, watu walishangaa kuona Mkapa amepata kura nyingi. Alikuwa sio mtu anayejulikana kisiasa sana, lakini aliweza kupata kura nyingi kwa sababu ya homework aliyofanya ambayo wengi wengine hawakufanya. Wengi wengine walikuwa na majina, walikuwa wanajiamini kwamba wanajulikana. Mchujo ule ulifika mpaka mahali wakabaki watatu, na kama inavyojulikana kura za Kikwete zilikuwa nyingi kuliko za wenzake wale wawili, yani Mkapa na Msuya. Walipobaki watatu, yule wa mwisho alikuwa Cleopa Msuya akaondolewa, wakabaki wawili. Zilipopigwa kura mara ya pili, Mkapa akapata nyingi kidogo kuliko za Kikwete. Mwalimu Nyerere alikuwa satisfied na jinsi uchaguzi wa kumpata mgombea wa CCM ulivyokwenda, na akatoa hotuba nzito sana. Katika hotuba aliyotoa Mbeya na aliyotoa Kilimanjaro, hizi hotuba ni muhimu sana kwa Tanzania kuwa wanazisikiliza mara kwa mara. Lakini hali ya Tanzania ilivyokuwa, ilikuwa inahitaji mtu ambaye ni mwelewa wa mambo ya uchumi, ni mwelewa wa mambo ya dunia inavyokwenda. Bwana Mkapa alikuwa ni strategist, mpole ndio, mkali ndio. Tabia zote hizo sio mbaya, ni tabia nzuri tu, lakini alikuwa akiongozwa na utu.